Mainda, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza poleni kwanza na msiba wa mama yetu kipenzi Grace Mapunda. Kama watu wanavyosema, amesema kwamba alikuwa ni mchapakazi na pia amedumu sana kwenye game kutokana na sifa nzuri ambazo alikuwa nazo. Nyie watu ambao mmeanza naye kitambo, ukiachana na wasanii ambao wamekuja upcoming, kuna jambo lipi kubwa ambalo mlijifunza kwake kubwa tofauti na ambao wamekuja walimkuta kwenye game?
Kwanza kitu cha kujifunza kwake upendo, unyenyekevu, mkarimu na ni mama mwenye hekima.
Okay.
Yeah.
Samahani lakini inaonekana kwamba kwenye wasanii wengi huwa wanajisahau sana wanapokuwa wanaingia kwenye game kupata umaarufu. Kwa hiyo endapo kwa mfano imetokea wanasema kifo ni siri, hatujui muda wala siku. Wakishapata umaarufu wanakuwa wanajisahau na unakuta baadhi yao unakuta ni wachache sana kuhudhuria.
Ah.
Emergency tena. Jamani. Mimi naendelea. Na unakuta wanajisahau kutokana na umaarufu wao. Kwa unakuta hata kwenye misiba hivi inakuwa ni wachache sana kuhudhuria kwenye misiba yao. Tofauti kama pa mama tunavyoona watu maarufu ni wengi, si watoto, si wazee, si vilema, watu tofauti tofauti. Una ushauri gani kwa wasanii wenzako?
I'm sorry, unaweza kurudia swali?
Okay. Wasanii wengi wakishaingia kwenye game, wakishapata umaarufu na maisha fulani wakiwa wakishafikia.
Mm. Eh, eh,
Nikasema kwamba kifo hakina hatujui muda, siku wala saa.
eh, eh,
Tunaona hapa mama amedhuriwa na watu tofauti tofauti, wazee, wakubwa na watoto, vilema na tofauti tofauti.
eh, eh, eh.
Una ushauri gani kwa wasanii ambao hawadhuri matukio kama haya?
Kwanza kwa wingi huu na mkusanyiko wa watu tofauti tofauti ambao wamehudhuria, ni jinsi gani inaonyesha mama alikuwa anaishi na watu vizuri. Umenielewa? Na msiba sio kitu cha kulazimishwa. Umenielewa? Na hayo matukio yote yanayotokea inatakiwa tu tuhudhurie. Umeelewa? Kwa sababu kuhudhuria kwanza inaonyesha ni upendo na hatuwezi kusema labda hahudhurii. Unajua kuna mwingine anakuja msibani, sio lazima umuone.
Okay.
Umeelewa? Sio lazima umuone. Kwa hiyo siwezi kuongelea, lakini nachoweza kusema kwamba tunachotakiwa ni kujitoa kwenye jamii. Sio misiba tu, chochote kile, kujitoa kwenye jamii.
Swali langu la mwisho ni kwamba tunavyofahamu kwenye game ameondoka mtu mkubwa na ni mfano wa kuigwa kwa wanafamilia ambao walikuwa nao kwenye tamthilia ya Huba na mpaka sasa hivi pale ilipofikia. Je, una jambo gani la kuweza kuwaambia wakaweza kuendelea na kazi?
Unajua mipango ya Mungu haizuiliki. Kikubwa tu ni kuwatia moyo, kwa sababu hilo ni pengo kubwa sana, na kikawaida hakuna ambaye anaweza kuzuia. Grace ni Grace. Hata akimweka mtu akaja akakava pale, lakini hawezi kumfikia Grace. Kwa hiyo kikubwa hapa tu ni kuwaambia wajitie moyo, Mungu atafanya njia, atawapa wepesi na mambo yataenda vizuri tu.
Okay, basi mimi niseme shukrani, asante.
Jamani, asanteni.
Dada Mainda, pengine la kumalizia, kwa game ambayo alikuwa ameanza nayo mama yetu Grace Mapunda na mpaka alipofikia, unadhani kuna kipi ambacho kimebadilika na kilichoongezeka kwenye Bongo Movie
Toka alipoanza
alipoanza uigizaji?
vitu vingi vimebadilika. Unajua sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana, vitu vingi ni vimebadilika. Yeah.
Pengine pia utandawazi huu ambao umeingia sasa hivi, unadhani pia kuna unachangia mmomonyoko wa maadili pia kwa baadhi ya wasanii? Tumeona kuna wengine ni wasanii kioo cha jamii, lakini mambo ambayo wanayafanya wana publish kwenye mitandao ya kijamii inakuwa haipendezi kwa jamii.
Tukisema kama tumzungumzie mama, mama ni mkongwe. Kumbuka ametoka kwenye vikundi, na sehemu yenye vikundi ni sehemu ya kama tuseme ni chuo, watu walikuwa wanafundishwa. Wewe fanya uchunguzi, angalia wasanii wengi sana wa miaka hiyo, afu angalia na mienendo yao mpaka leo, utapata jibu. Ni watu ambao walikuwa wako kwenye mafunzo. Yaani wengi sana wanaishi kwenye maadili, wengi sana. Ndio maana tunajifunza hata kwa mama yetu Grace. Toka miaka hiyo mpaka leo huwezi kuona mabadiliko ya aina yoyote. Ni mama ambaye alikuwa anajiheshimu, anaishi katika maadili, na sisi tulikuwa tuna vingi tunajifunza kutokea kwake.
Tungefanya hivi sasa ili kumuenzi mama yetu.
Kufanya yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Yeah.
Asante sana dada.
Asante, nashukuru.
Dada Mainda.
Nimuongelee, nitamuongelea sana, na mazuri mengi sana. Itoshe tu kusema sisi binafsi tumeumizwa.
Neno kwa familia ambao wamempoteza mama na nyinyi mmepoteza mwanafamilia ya filamu.
Neno zaidi, hakuna neno zaidi ya pole, lakini kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, Mungu tu atie nguvu. Sisi tunawapa pole tu za kawaida, lakini Mungu yani muda wote wamkumbuke Mungu. Umeona, Mungu ndiye anaweza kuatia nguvu katika kipindi hiki kigumu, Umeona? Ndio atakuwa mfariji wao katika kipindi hiki kigumu. Umeona? Yaani wasimwache Mungu. Sisi tupo sawa, tunawapa pole, tuko nao kipindi hichi, lakini Mungu ndio kila kitu.
Kifo ni ujumbe kwa filamu Tanzania, ujumbe gani mmeachiwa kwa kifo cha Mama Grace?
Vijana tubadilike, kwa ujumla watu wote tubadilike, tubadilishe mfumo wa maisha. Unajua sisi tunaishi kimazoea sana, lakini hivi vifo ni ujumbe kwetu. Ni ujumbe kwetu. Kuna kitu cha kujifunza. Kiukweli tunatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha. Unajua jambo linapotokea tunaumia, lakini baada ya siku moja, siku mbili, mtu akishazikwa siku tatu tunasahau, tunarudi katika mifumo yetu ile ile ya mwanzo. Lakini kiukweli tunatakiwa kubadilika, tumrudie Mungu kiukweli kabisa. Haya maisha yanakoelekea sasa hivi tunatakiwa kumrudia Mungu kwa spidi kubwa mno sana kabisa.
Kwa spidi kubwa.
Haya maisha ya kukaa kimazoea mazoea haya hapana, hayana faida yoyote. Yaani haya maisha duniani hayana faida. Tunatakiwa kubadilika.
Asante, pole sana.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Maks Media, tupo msibani kwa ndugu yetu marehemu Grace Mapunda, na tupo na mama yetu hapa, dada yetu hapa ambaye naye amekuja msibani. Tunataka tupige story mbili tatu. Mama, kwema? Habari?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Pole.
Asante.
Sawa, ujitambulishe kwa majina na
Mi naitwa Janet Mwingila.
Taarifa za msiba kwa mama yetu kipenzi Grace Mapunda umezipokea ukiwa wapi?
Nilizipokea nikiwa naelekea dukani. Nilikuwa nimepita hapa kwa sababu ni jirani yangu, ndo nikasikia.
Jirani yako. Okay, sawa. Kwanza kabisa marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu alikuwa mkarimu, mstaarabu, mcheshi, ana roho nzuri sana.
Sawa. Alikuwa ni mwigizaji. Kipi ambacho nakipenda kutoka kwake au tamthilia hii ulikuwa naifahamu ambayo alikuwa anaigiza?
Tamthilia ambayo nilikuwa naifuatilia ni Uba. Nilikuwa namfuatilia marehemu kwa sababu ni anavaa husika kwa sini yoyote atakayopewa. Yuko vizuri kwenye sini yoyote. Ana sini maalum ndo nachompendea. Ukimweka kwenye sekta ya jimama anafanya, ya unyanyasaji anafanya, ya kunya hivyo, yani kwenye kilio, kwenye furaha hivyo, yuko vizuri.
Kama jirani yako, baada ya kuona ni mama ambaye watu wengi walikuwa wanasema na upendo, kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake kama jirani?
Nimejifunza kwa sababu Mama Tessa alikuwa ni mtu ambaye achagui, abagui, yoyote atakayemwona mbele yake huongea naye kama anamfahamu, hata kama hakujui anaongea na wewe, anatabasamu hivyo yani.
Uhusika upi
Ana chuki. Ana chuki. Hata kama hakujui anaweza kukukarimu, akakusalimia. Yani ampiti mtu. Ajisikie.
ni tofauti na wasanii wengine?
Wako ambao unajua kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo siwezi kumkompea kwa msanii mwingine, lakini nafikiri yuko tofauti na wengine pia.
Unatamani wasanii wafanye kitu gani waendelee kumwenzi mama yetu kwa upendo, ukarimu kama ambavyo wewe umesema, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengine hawana hivyo vitu kama ambavyo unasema kwamba hawezi kukupita bila kukusalimia.
Kikubwa washikamane, wapendane, wenye kwa wana tofauti wapatane. Kama sasa hivi nimetoka kumwangalia Juma Lokole kaposti, maana tumekaa hapa msibani tumesikia huku upande wa pili watu wanashangilia, sikujua ni nini, lakini nimeingia Insta sasa hivi nimeona Juma Lokole kaposti ya Shauleti na Dada Shish wamepatana, nimefurahi.
Unatakiwa tuenzi hawa mama kwa upendo.
Tuishi kwa upendo, tushikamane, tupendane. Palipokuwa na mapungufu tunaambizana, binadamu hatujakamilika.
Kitu gani ambacho unatakiwa kukiishi ambacho alikuwa anakiishi na amekionesha marehemu?
Kikubwa upendo. Ndio nilichokiona, upendo.
Pendo. Sawa, wewe kama mama, nadhani marehemu ameacha watoto, unawaambia neno gani watoto, kwa neno lako la faraja tu kwa watoto, kwa sababu kifo ni fumbo, wanasemaga msiba unauma, na kama uone kama msiba hauumi basi fiwa na mpendwa wako.
Mimi naomba kipindi hiki kigumu kwa wao uvumilivu, kikubwa asali. Hii ni safari yetu sote, sema mama ametangulia. Tuzidi kumwombea, tusali. Mwenyezi Mungu kwa alipo ampe pumziko la milele. Roho yake aiweke mahali pema peponi. Amina.
Pole sana, naona unaongea kwa hisia.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Sawa, nashukuru sana kwa.
Asante.
Sawa.